Jina naitwa Raina Linuma, ni meneja mkazi wa shirika la Tanzanite, shirika ambalo ni la wa Kijerumani linalotekeleza programu ya macho kwa mikoa yetu ya Kigoma, Katavi na Rukwa. Leo tumekuwa hapa katika uzinduzi wa jengo la upasuaji wa macho kwa mkoa wa Rukwa, ikiwa ni moja kati ya kituo cha uratibu kwa mkoa huu wa Rukwa kwa utoaji wa huduma za macho. Jengo hili ambalo tunalikabidhi leo hii limegharimu kiasi cha shilingi milioni 330.8 ambazo zimetushughulikia ujenzi wa jengo tu. Vile vile tunatarajia kuweka vifaa tiba ambavyo vitagharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Hivyo kwa ujumla wake jengo la vifaa tiba vinaweza vikagharimu zaidi ya milioni 638 hadi milioni 700. Kwa uwepo wa jengo hili la upasuaji wa macho, tunatumaini litatatua changamoto kubwa ambayo hapo awali katika hospitali ya Kristo Mfalme waliweza kuipata, lakini vile vile katika mkoa mzima wa Rukwa, kwa sababu awali walikuwa wanatumia ile jengo la upasuaji la jumla la hospitali ya hapo Sumbawanga. Kwa hiyo nafasi au muda wa watu wa macho kufanya upasuaji wao kwa ufanisi umeweza kuwa mdogo sana. Kuwepo kwa jengo hili litaweza kuongeza idadi ya wagonjwa. Maana hapo awali waliweza kuwahudumia wagonjwa kati ya 35 hadi 50 kwa mwezi. Tunatumaini kwa kuwepo kwa jengo hili mahususi la upasuaji kwa watu wa macho wataweza kufikisha hadi watu 100 ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu tunatumaini vifaa vyote vya kibingwa na wataalamu wote ambao tushawapatia mafunzo tangu daktari bingwa, daktari wa upasuaji wa mtoto wa jicho, wataalamu wa miwani, wauguzi wa maalum kwa ajili ya macho, wote watakuwa wanatoa huduma hapa kuanzia sasa na kuendelea.
Edwin Francis Ndomba ni msimamizi mkuu wa kampuni ya Grinda Builders and Supply Limited ambayo ndio wajenzi wa jengo hili la theater kwa upasuaji wa macho. Jengo hili lilianza kujengwa toka mwezi wa 6 mwaka huu 2022 na lilikuwa natakiwa lijengwe kwa wiki 5 na zimekamilika. Wiki ya 5 ilikuwa tarehe 31 wa 10 mwaka huu.
Kila mmoja wetu anapaswa kuja hospitalini mara anapojisikia ana shida ya macho au tatizo lingine lolote la afya. Na hii ndiyo nia ya Kanisa Katoliki kupitia kwa hawa wafadhili kujenga majengo haya na kusomesha wataalamu kwa ajili ya kupata tiba ya macho pamoja na matibabu mengine yote yanayotolewa katika hospitali yetu hii ya Dr. Atman. Hivyo tuepuke kabisa kutumia dawa zisizo sahihi au kuchelewa kuja hapa hospitalini kufanya uchunguzi na kupata tiba stahiki. Ninaomba mtambue kuwa katika hospitali yetu ya Dr. Atman huduma ya macho imeboreshwa kwa kiasi kikubwa, na hivi hata upasuaji utaanza kufanyika baada ya ununuzi wa vifaa kukamilika. Ninaomba pia niseme mahali hapa ni sehemu nzuri ya kupata elimu juu ya macho yetu. Mahali hapa ni sehemu nzuri ya kupata elimu kuhusu macho yetu. Wataalamu wapo hapa, hivyo msisite kuja kuwaona na kuongea nao mara unapokuwa na matatizo ya macho.